Maeneo yetu ya kujidai si eneo geni sana, kwa sababu yapata kama miaka miwili hivi ile eneo tulishawahi kukuonyesha kupitia hapa hapa Thamarat TV, lakini leo tumekuja kivingine kabisa. Pembeni yangu hapa ambao namuona anaitwa Dulla Tawakali, mmoja wa watu ambao wanafanya mambo makubwa sana hapa nchini Tanzania. Ukizungumzia katika upande wa kaswida, upande wa kupigana, upande wa kuchora, yani ni mtu ambaye ana vipaji lukuki. Lakini siku ya leo tumekuja kwenye jambo adhimu kabisa, mfanano wa kuzaliwa wa Dulla Tawakali ndani ya jiji la Dar es Salaam, Campsite. Naitwa Omar Salum Nyamihela. Karibu tuendelee kuwa pamoja, nikujuze mengi mazuri ambayo yanapatikana kwa Dulla. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Awali ya yote, hongera kwa kuongeza mwaka mwingine.
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru pia wazazi wangu.
Tumeongeza mwaka, lakini pia tunapunguza siku za kuishi.
Ndio kabisa.
Manake umejipangaje kuhakikisha miongoni mwa malengo ambayo ulikuwa nayo yanatimia kabla hujarejea kwa Mwenyezi Mungu?
Mimi uwaga siku yangu ya kuzaliwa uwaga inakuwaga ina sura mbili kwangu mimi. Bimaana mimi uwaga nikifikia ile siku ambayo ya mfanano niliyozaliwa huwa nakuwa na furaha, lakini furaha isiyozidi furaha, na pia huwa na huzuni isiyozidi huzuni. Bimaana nakuwa niko hafu. Bimaana kuna muda nakuwa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunigia nafasi ya kuweza kudiriki mwaka mwingine au kuongeza namba tena ya maisha, na nikifikiria pia naona kabisa kwamba nakikurubia kifo. Yani bimaana ninapozidi kusogea mbele ndio napoisogelea hatima yangu. Kwa hiyo huwaga nakuwa najisikia raha na kuna muda nahuzunika, naona wapi nimekosea, wapi kipi sijafanya katika maisha yangu miongoni mwa vitu vya kheri. Basi huwaga nakuwa ni mtu wa hesabu nyingi sana.
Kila mtu huwa anamtafsiri Dulla anavyojua yeye, lakini Dulla anajijua yeye ni nani.
Ndio.
Ili kutoa shaka kwa watu, Dulla ni mtu wa aina gani, ili kila mmoja leo atambue Dulla ni mtu wa sampuli ipi.
Dulla Tawakali ni mtu mpenda watu, ni mtu mcheshi, ni mtu wa kujichanganya, si mtu wa makubwa makubwa, ni mtu ambaye yuko kawaida, social.
Nasema Dulla mkorofi,
Siwezi jua kwa sababu huenda nikawa na tabia hiyo, lakini sijui. Lakini tuangalie idadi ya watu ambao labda wao wanatoa comment hizo kwamba mimi ni mkorofi. Wanafika wangapi na watakaosema mimi sio mkorofi ni wangapi?
au sura yako imekaa kigaidi gaidi, ndio maana ukikutazama kwa watu wanakujaji kwa muonekano.
Huenda yaweza kuwa, lakini mtu akipata nafasi ya kuweza kukaa na mimi walau kwa dakika 15 basi anakuwa tayari kashanifahamu mimi ni mtu aina gani. Fahamu.
Dulla yuko Tam Tam Vipaji, lakini tunataka tujue kwamba Tam Tam Vipaji wamesapoti vipi mfanano wa kuzaliwa wa Dulla.
Ndio. Tam Tam Vipaji niko nao pamoja kabisa. Japo leo kuna masala ya kiudhuru siwezi kuyasema, baadhi ya watu, kuna mtu anaumwa, ni kweli nimeenda kumuona hali yake kiafya si nzuri. Bosi kubwa yuko safarini, lakini ipo, yani zipo misaada yao kama familia ambayo tayari ishanifikia mpaka jambo kuweza kufikia hapa leo.
Lakini tunamuona Dulla Tam Tam, tunamuona Dulla yuko nini crew, Mtasha Crew.
Mtasha,
Tunashindwa kujua Dulla yuko wapi, na Mtasha Crew tunamuona kama ni msemaji, kama nani, hatuelewi Dulla yuko wapi na anafanya nini hasa Mtasha Crew.
leo nataka niwajibu watu. Bwana Dulla Tawakali ni mwanafamilia kabisa wa Tam Tam Vipaji. Na pia ni manager wa Tam Tam Vipaji, manager wa wasanii wa kaswida wa Tam Tam wote. Na Dulla Tawakali bi maana kwa Mtasha Crew ni business partner, hakuna jingine. Yani watu wasio na maswali mengi, mimi naenda pale kama mshauri na vitu kama hivyo.
Nje ya sanaa Dulla ni nani?
Nje ya sanaa, Dulla ni mpiganaji.
Unaposema mpiganaji, yani ni mtu ambaye anahangaika kutafuta riziki, anapigana ngumi, au ni Dulla
Yani mtafutaji riziki, mfanye biashara.
biashara gani unafanya?
Biashara yangu mimi nauza tiketi za magari za kusafiria.
Okay, kwa wewe ni agent.
Ya, mimi ni agent.
Okay, nje na uagent?
Nje na agent nafanya vitu vingi, mimi mchoraji, nafanya biashara ya kuchora, nauza picha, naimba kaswida, natunga kaswida, na sitaki kusema ni nani namtungia, lakini pia kaswida ishaniletea wema huo kwamba nishawahi kutunga baadhi ya kaswida nikauza.
Kwa hiyo unafanya kaswida kama burudani au unafanya kama biashara?
Kiukweli kaswida kwa sasa hivi haijawa serious sana kihivyo kwa upande wangu mimi. Sisemi kwa kila mtu, kwa upande wangu mimi haijawa serious sana, kwa hiyo nafanya kama burudani. Lakini tuangalie hapo mbeleni basi, kama itakuwa kidogo naiona iko moto, basi inshallah naweza kuigeuza kuitani ikawa kama biashara.
Leo ni siku ya furaha na sitaki kukuchosha sana katika masuala mbalimbali, lakini nataka tuzungumze japo kwa uchache tu.
Ndio.
Dulla ameoa?
Hajaoa.
Ana mchumba?
Hana mchumba.
Kabisa kabisa. Hata ambaye anatazama hii clip hivi sasa aamini kwamba umemkana.
Kabisa kabisa. Nakwambia vipi, hana mchumba.
Okay, matarajio yake ni nini?
Ni katika kujipanga, unajua kuna vitu naviweka sawa, inshallah basi nitaoa.
Unapenda mwanamke wa aina gani?
Mcha Mungu, mjuaji dini, mjua dini.
Rangi,
Hapana, hivyo vitu siangalii.
umbo, macho.
Hivyo vitu siangalii. Siangalii, mimi naangalia tu mpenda dini, mjuaji dini basi.
Kwa hiyo yoyote ambaye anahisi kwamba yeye ana dini anaweza kuleta maombi kwako.
Inshallah ruksa haigongwi yani. Haigongwi.
Haya, nikushukuru sana, lakini pia nikupe nafasi ya dakika moja kumwambia mtazamaji chochote ambacho unahitaji akifahamu kupitia kwako. Karibu.
Bwana Dulla Tawakal bwana ni mtu wa kawaida, ni kijana mdogo ambaye anajishughulisha na biashara zake binafsi mwenyewe. Ni mtu wa kujichanganya, mpenda watu, mtu wa burudani. Kwa hiyo inshallah mimi kokote naenda, kokote naenda, ila sehemu za halali ndio naenda. Kwa hiyo mtu akitaka mialiko, kualikana, kuna shughuli, kuna majambo yoyote, tunajuzana inshallah, tunajuzana. Na mimi ni mtu wa kupenda sana nipate unity, nipate timu yangu, watu wangu. Kwa hiyo iko hivyo.